Wenu watu wa Antiokia, napenda kutambua uwepo wa wageni waliotutembelea kwenye ibada ya asubuhi ya leo. Ni mara yako ya kwanza kabisa kuabudu pamoja na sisi, lakini pia ulikuwa umesafiri na sasa umerudi. Lakini pia nyumbani mwa Bwana huwa kuna wageni kila siku, watu wanaokoka. Yawezekana umo miongoni mwao ndugu ambao umekuja kuokoka, tunakukaribisha. Pia kwa heshima mbele za Mungu na mbele za kanisa lake, popote alipo mgeni, naomba unyoshe mkono juu namna hii ili tusalimiane hewani. Mgeni popote ulipo, nyosha mkono juu tu namna hii. Salimia, nyosha mkono wako tu juu, usiogope. Salimia namna hii. Nyosha tu mkono. Amen. Wageni wetu Mungu awabariki, tunawapenda sana. Lakini pia wageni wetu, unajua huku mbele kuna hii tai inamulika huku. Wachungaji na wakina mama wachungaji, uwezekana hawajaweza kuwaona vizuri. Ni
Kwa majina naitwa Riziki Ferdinand. Sasa hivi ni mkazi wa Mahina, lakini nilikuwa nasali FPCT ya Mlango Mmoja mjini, lakini kwa sasa hivi nimehamia hapa Mahina. Nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yusufu Adamu, nimetokea Handeni Tanga. Familia yangu iko hapa, nimekuja likizo kucheki familia. Tutakuwa kama mwezi mmoja, baada ya hapo nitarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mahina oye! Mimi kwa jina naitwa Husna, nilikuwa Muislamu ila kwa sasa nimeolewa na Mkristo. Sasa naitwa Husna Jackson na ninampenda Yesu na nimekuja kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson John Nchimbi. Huyu ndio mke wangu.
Basi niko mbele yenu na huyu mtoto. Huyu mtoto tulimpata siku ya tarehe 8 akiwa Buzuruga analia. Basi mtoto wangu alipomuuliza unalia nini? Nimetoka Misasi naenda kwa shangazi. Akasema alikuwa ana simu akamwibia. Basi ikabidi mtoto aje naye mpaka nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nimemleta hapa kanisani, inawezekana labda kuna mtu anamfahamu. Alidai kwamba anaenda kwa shangazi yake anaitwa Vumi. Mpaka leo bado tuko naye. Jitambulishe.
Haleluya. Mimi naitwa Mayunga Claudi, nimetokea Misasi.
Basi kama kuna mtu anamfahamu bado tuko naye pale nyumbani. Amina.
Amen. Mungu awabariki. Mjini Kati, karibu sana, karibu sana. Na wageni wetu, karibuni wote, na Mungu wetu wa mbinguni atubariki. Nitahesabu mpaka tatu na baadaye tutawawao wageni wetu. 1, 2, 3. Haleluya! Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana. Inua mkono wako namna hii. Hebu punga punga kwa Yesu. Mpunge Bwana wa Bwana. Hatuwezi kunyamaza kuimba sifa zake. Yeye anastahili vigelegele. Cheza kwa ajili ya Mungu wako. Yeye anastahili sifa. Yeye ni yule yule, wala habadiliki. Anakupenda mama,
Ambayo Mungu ametupa kibali kuwepo katika ibada hii. Iko sababu ya wewe na mimi kuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ninaitwa, majina ya kuzaliwa ninaitwa Lucy Jeremia Ngogo, lakini kwa wadhifa ni mke wa mchungaji wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshirika wa mahali hapa, msafiri pamoja na wewe. Kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani, lakini ni abiria mwenda mbinguni. Amen. Kichwa cha somo letu kwa siku ya leo kinasema kwamba mambo yanayoweza kukusababisha Mkristo kuona mpango wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Ezekieli kama kiongozi kielelezo chetu katika swala la kumwamini Mungu, alipitishwa kwenye bonde la mifupa mikavu, akaona kwamba hakuna tumaini tena, mambo yake yameharibika, hakuwa na namna nyingine ya kuweza kuendelea kusonga mbele katika kuamini. Lakini neno la Mungu lilipomjia na kumwambia kwamba unaweza kuitabiria mifupa mikavu, alifuata maelekezo, hatimaye akafanikiwa. Tunaona kwamba Biblia inatuambia mifupa mikavu ilipata uhai, ikapata pumzi, ikapata mishipa ambayo iliweza kupitisha damu. Katika mwili wa mwanadamu kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafaa katika kuishi vinavyomfanya mwanadamu awe na uhai. Biblia inasema kwamba mifupa ilianza kusogeleana, hatimaye akaona matokeo makubwa, akaona ni wanadamu kumbe wengi ambao walikuwa wakitembea wenye pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ni agizo la kimungu pia kwamba tu kuanzia pale ambapo uliamua kukiri kwamba mimi leo naamua kumkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yangu, lazima kushika amri zake. Na amri zake katika Biblia zimeainishwa, tunaona kwamba zinasemekana kuna amri 10, lakini katika amri 10 ukinyumbulisha unakuta kuna vipengele vingi vingi. Anaposema usiibe, maanake usichukue kitu cha mtu mwingine bila hiari yake, si ndio? Lakini usiseme uongo, maanake ni kwamba usiongee kitu tofauti na vile ambavyo ungetakiwa kusema. Lakini pia anaposema usitamani, kuna mnyumbuliko mkubwa sana kwamba usiangalie kitu cha mtu kwa jicho la kusuda, ukatamani kwamba kingekuwa changu, ungetamani kwamba huyu mtu angetoroka duniani kamiliki, ungetamani kwamba huyu atekeleze lile kusudi lake kwako. Huwezi kuomba bila kushika amri. Maanake nikiomba nikamaliza maombi nikaondoka nikaenda kwenye zinaa, bado nimemkosea Mungu, si ndio? Mungu anaweza kujibu katika hilo. Nimemaliza kuomba nikatoka nje nikaanza kumsengenya mtu, sio rahisi. Maanake kwamba malaika anapotuma kuja kunishika amri zake, na ndio maana anasema ya kwamba amri hii ndiyo iliyo kuu. Ukisoma Biblia inakwambia kwamba upendo pia ni amri, sio maelekezo, yaani sio hiari, sio maelekezo ya hiari. Yaani kuna vitu ambavyo ukiambiwa lazima utekeleze. Tofauti na hapo, Biblia inakuhesabu ni mwasi. Mungu wetu atusaidie. Mungu atusaidie. Ni maneno magumu kidogo kuitwa Mkristo umeokoka halafu ukasikia tena unaambiwa mwasi. Kuasi maana yake ni kuacha lile kusudi ambalo ulitakiwa kulitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila kutekeleza kusudi la Mungu, maana yake tayari nimeasi, nimeacha yale malengo. Kwa hiyo ni muhimu na ni lazima kushika amri za Mungu ili ya kwamba Mungu aweze kutimiza mpango wake kwangu. Kumbe unaweza ukatafakari ukagundua ya kwamba yamkini kuna mahali fulani nimejisahau, ndio maana mpango wa Mungu bado haujatimia.
Hapa pita, hapa subiri kidogo, nyamaza, hapo usizungumze, hapo jibu, hapo sikiliza kwanza, hapo uvumilie. Sasa bila kusimama katika kusudi la Mungu, Mungu hawezi kuzungumza chochote na maisha yangu na maisha yako, manake atasubiri kuona moyo wenye utayari. Sio maombi tu, maombi pia yanakwenda na viambatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Manake tunapoomba kwa imani, lazima utakatifu uambatane na imani. Tunapoomba kwa imani, lazima pia kusaidia wengine kuambatane na hayo maombi. Lakini tunapoomba kwa imani, lazima pia kuchunga kitu kinaitwa ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza mambo matano, si ndio? Kwa wanaoandika, Bwana asifiwe. Tunaoandika, Bwana Yesu asifiwe. Tunaoandika, Bwana Yesu asifiwe. Aha. Tunamaanisha kwamba wote tunaandika. Punga mkono hewani wewe unayeandika. Haleluya! Ni kama nusu ya kanisa. Mungu akubariki sana. Kwa sababu unapoandika unatunza kumbukumbu, itakusaidia zaidi. Kwa kipengele cha sita nasema kwamba kuchunga ulimi. Biblia inatambua ulimi ya kwamba ni kiungo kidogo sana, lakini una changamoto, una matatizo makubwa. Kaulimi. Na mimi sasa hivi ninatumia kusema na wewe, ninatumia kuzungumza kama mwakilishi wa Mungu aliye hai. Lakini Biblia inataka ya kwamba ulimi pia ni uchunge, ulimi uchunge ili ufanyike kuwa sababu ya kuyafikia yale makusudi ambayo Mungu anategemea kuyatekeleza katika maisha yangu. Ya kwamba mpango wa Mungu uko pale pale. Mungu yeye ni Mungu asiyebadilika. Mungu hana tabia za kinyonga. Mungu hana tabia za kigeugeu. Akisema hakika nitakubariki, anatenda. Na akisema hakika nitakuponya, anatenda. Akisema nitakuinua, anatenda. Alisema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, lakini hizo hizo chache anasema nazo zimejaa taabu. Lakini si hivyo tu, anasema mwanadamu ni mavumbi, na mavumbi, kwa sababu ni mavumbi, mavumbini atarudi. Kwa sababu hiyo bado huwa anatekeleza. Ndio maana tunahudhuria misiba, matukio mbalimbali yanatupata kwa sababu ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Japo sio mambo yenye kufurahisha, lakini bado Biblia inatuambia ya kwamba kwa kila jambo chini ya jua kuna kusudi lake. Kuna nyakati na majira, maanake kuna wakati wa kufurahi na wakati wa kulia. Maanake kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ili kuvitekeleza kwa maisha ya mwanadamu. Sasa maisha ya mwanadamu aliyeokoka yanahitaji kusikiliza neno la Mungu linasema nini. Ndio maana tunasoma Biblia, ndio maana tunaingia katika ibada, tunakumbushana, tunafundishana, tunashauriana, tunaonyana. Maana Biblia pia imesema tusiache kufundishana na tusiache kushauriana, tusiache kuonyana pia, huku tukimwimbia Mungu katika nyimbo za tenzi. Kwa hiyo Biblia inatutaka tutembee katika kusudi la Mungu aliye hai, ili kwamba tuweze kutimiziwa ule mpango ambao Mungu ameuweka katika maisha ya kila mtu amwaminie. Bwana Yesu asifiwe. Tusome sasa ile Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 17. Nisema tutasoma vifungu vichache, hatuwezi kuvisoma vyote kwa sababu muda hautatosha, lakini tutasoma vichache kama mwongozo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 17.
Biblia inasema kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni.